Shoga yangu, hivi umeamini mwaka 2023 ndo uliisha hivyo hivyo tukiwa hatuna mafanikio hata kidogo? Ukizingatia wewe uliniahidi kwamba tukiingia kwenye biashara yetu ile ya kuuza mwili tutafanikiwa, tutoke na wababa wenye hela hela, mambo yetu yatakuwa mazuri. Lakini angalia mwaka ule umeisha wote, hatuna mafanikio zaidi ya kula, kunywa na kujaza mitumbo. Haya, mwaka umeanza hapa, hatuna chochote, alafu hatuna mpango, bado tunaendelea nao. Hivi unafikiria vipi? Unawaza nini kuhusu huu mpango ambao tunaendelea nao? Fikiria mwaka umeisha 2023, hakuna mafanikio, alafu bado tunaendelea na kazi ile ile. Fikiria vizuri shoga yangu.
Ni kweli kabisa rafiki yangu usemayo, yaani ule mwaka umeisha, hakuna chochote tulichofanya chenye maendeleo kwetu. Ukiachilia mbali, tumeshindwa hata kuzisaidia familia zetu. Tulichokifaidi hapo ni kula na kulewa basi. Kiukweli hata mimi hili linanitatiza. Alafu ukizingatia bado tunaendelea na shughuli hiyo hiyo ambayo mwaka uliopita haikutufaidisha. Hebu tujadili, una wazo gani? Tufanye kazi gani? Tufanye biashara gani ambayo itatutoa sisi kimaisha kama watu wengine?
Mimi nilikuwa nawaza tutafute hata kazi za ndani tufanye, kwa sababu hatuna namna. Ukiangalia kazi siku hizi imekuwa ngumu sana. Tukipata kazi za ndani tufanye, shoga yangu.
Kazi za ndani hapana. Kiukweli nina shida na kazi, lakini sio kwa kazi za ndani. Hebu tufikirie kitu kingine cha kufanya bwana. Ndio umefikiria hivyo, akili yako imefika mwisho kwamba tufanye kazi za ndani kweli? Hebu waza vizuri, tufanye kitu gani?
Ah, unaweza kuchagua kazi tena wakati hapa tulipo hata mtaji hatuna. Haya, tukisema hata tufungue kagenge, tuna hata mtaji wa kuanzia? Hamna hata mtaji. Ndio maana nakwambia tunaweza tukaanzia huko tukapata mtaji tukafungua biashara zetu wenyewe. Sasa unavyosema nifikirie, hebu wewe niambie una wazo gani labda? Labda langu hili baya. Haya, wewe una wazo gani?
Kama unavyojua, tumezoea kula vizuri, kunywa na kulala. Haya, leo hii tunaenda kufanya kazi za house girl. Tutaweza kuamka hizo saa 10 sijui saa ngapi? Kufua minguo ya watoto, sijui kuwafulia wa baba wenye nyumba, mama mwenye nyumba. Au mambo si tutayaweza kweli? Watu tuliozoea kula tuna kulala. Hebu angalia kazi nyingine bwana. Hata hivyo mimi sina yani kwa sasa hivi hapa sina wazo, mimi nakusikiliza wewe rafiki yangu.
Mm. Kweli unachekesha rafiki yangu. Kwa hiyo huna wazo lolote kwenye akili yako? Ina maana wewe bado ulikuwa unawaza kuendelea na kazi hiyo hiyo mpaka huu mwaka uishe tena, ili hali umeona haijatuletea mafanikio yoyote. Basi mi nimependekeza tutafute hizo kazi za house girl tufanye, tukusanye hela zetu, afu mwisho tufungue biashara zetu wenyewe. Kama hilo ulitaki, mi nitaanza mwenyewe, nitatafuta mwenyewe, nitafanya kazi na maisha yataendelea. Kama wewe utaamua kubaki huko, haya.
Huyu mwacha aende zake kwenye house girl. Mimi namdanganya tu, siwezi kuacha kazi yangu hiyo, nimeizoea. Kazi simple, haitumii hata nguvu. Mwache. Najifanya hapa kama vile naitaka, kumbe wala sipo huko. Wazo lako zuri, nimelikubali bwana. Acha tutafute kazi. Tukipata kazi tufanye kwa bidii, afu baadaye tutafungua biashara. Hilo wazo ni zuri, hamna shida.
Basi poa, acha tuchakarike kutafuta kazi ili ikiwezekana mwezi ujao tu tushapata tuanze kupambana.
Poa, ngoja mimi nikuache nikaendelee na mambo yangu nyumbani.